Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha taarifa hizi ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Viongozi wa mrengo wa Linda Mwananchi wamepuuzilia mbali ripoti ya utekelezaji wa kamati ya NADCO na ajenda 10 iliyozinduliwa na Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Oburu Oginga, wakiitaja ya ulaghai na usaliti kwa marehemu Raila Odinga. Viongozi hao wakiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna wametaja ripoti ya kamati ya Agnes Zani kama ya uongo, kwani serikali haijatekeleza ajenda 10 kama Odinga na Ruto walivyokubaliana.
Siku moja baada ya Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Oburu Oginga kuzindua ripoti ya utekelezaji wa ajenda 10, mrengo wa Linda Mwananchi ukiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ulizindua ripoti yake na kutaja ripoti ya kamati ya Agnes Zani kama ya ulaghai na ya kupotosha Wakenya.
This document that was released yesterday is a fraud. This document is a fraud.
Viongozi hao wakikosoa utekelezaji wa ripoti ya NADCO ambayo wanadai bado haujafanyika, huku wakimsuta Rais William Ruto kwa madai ya kuingilia vyama vya kisiasa.
I am the supervisor that the president was talking about yesterday of this, the implementation of the MOU. I wrote it, I know it by hand. He didn't read it because I'm the one who took it to him. He didn't read it. So I am the one who will supervise the implementation of that MOU. And I was made supervisor by my boss, Raila Amolo Odinga. If you want him to fire me as a supervisor, you talk to him. He's in Bondo.
Kuhusu ushirikishwaji serikalini, viongozi hao wanaisuta serikali kwa kutotimiza ahadi ya kubuni nafasi za kazi, huku wakishtumu wanasiasa kujifaidi na nafasi za kazi serikalini.
One of the resolutions of this gathering should be that Senator Zani-led committee should be surcharged for spending public money and doing nothing.
Kuhusu ugatuzi, mrengo wa Linda Mwananchi unasema serikali bado haijafikia malengo ya waliokubaliana Ruto na Odinga. Kuhusu haki za vijana, ripoti hiyo imetia dosari mradi wa Nyota. Kuhusu uongozi na uadilifu, Linda Mwananchi inasema ufisadi umekita mizizi. Kuhusu haki za waandamanaji na fidia, Linda Mwananchi inasema vijana bado wanauawa na polisi na polisi bado hawachukuliwi hatua za kisheria. Kuhusu deni la kitaifa, Linda Mwananchi inasema hakuna ukaguzi wowote umefanyika na kwamba deni la Kenya linaongezeka. Kuhusu utumizi mbaya wa pesa, ripoti hiyo inamulika Ikulu na michango ya rais katika mikutano. Ripoti hiyo pia inakosoa serikali kwa kukosa kuheshimu katiba. Apul Kamau, TV47.